Wananchi wa Momba zaidi ya 259,781, tunaopata maji mpaka sasa ni 113,300 ndio tunaopata maji. Ukiangalia hapo ni sawa na kwamba tumeielekea, tumevuka nusu. Sasa kati ya 100,000 iliyobaki, mama anayo malengo tayari ameielekeza wizara inayoongozwa na Aweso, wanaendelea kutengeneza visima vifupi kwa muda ili wasiendelee kuhangaika. Utatuzi huu wana Momba tunasema tumeupokea. Makofi kwa Mama Samia. Naomba nikuthibitishie, inasemekana kwamba baadhi ya madiwani eti tunasema kwamba kuna maji kwa kudanganya, kwa kuwafurahisha wananchi. La hasha, maji yapo, juhudi za serikali tunaziona, na hapa leo umeshuhudia mwenyewe na wananchi wameshuhudia. Niwaombe wana Momba tuendelee kuvuta subira. Serikali nchi ya Jamhuri ya Muungano ni kubwa, ni pana, mahitaji ni makubwa, hayawezi kufika kwa wakati mmoja kama ilivyo mahitaji ya wananchi mmoja mmoja.
Wakati Mheshimiwa Rais anaingia kwenye madarakani, wilaya ya Momba ilikuwa ina upatikanaji wa maji ni kama asilimia 18. Lakini leo hii mama anatimiza miaka 3, wilaya ya Momba upatikanaji wa maji ni asilimia 51, karibuni na nukta kama 87. Kwa hiyo hali hii inatupelekea kutoa matumaini kwa watu wetu kupata maji. Niwapongeze sana, niwashukuru sana kwa kazi kubwa mnayofanya ya kutuletea maji ili watu wetu waweze kufanya kazi baada ya kushughulika na maji muda wote.
Serikali ya awamu ya sita inaendelea na utekelezaji wa miradi saba yenye thamani ya shilingi bilioni 13 756 289 635. Utekelezaji wa miradi hii uko katika hatua mbalimbali na ikikamilika itaongeza hali ya upatikanaji wa maji katika jimbo la Momba kwa zaidi ya asilimia 36 na kufikisha asilimia 87 ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kufikia Disemba 2025.
Kama wizara tuna utaratibu wa kila mwaka kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 22 inakuwa kilele cha wiki ya maji. Lengo la kufanya hii wiki ya maji ni kukumbushana majukumu yetu sisi kama wizara, lakini kusema wizara inafanya nini maeneo yote nchini ili huduma ya maji iweze kuwasogelea wananchi kwenye makazi yao. Maji oye! Maji oye! Kwa hiyo kuwepo hapa Ipumpila, Mheshimiwa Diwani, ni ile dhana ya Mheshimiwa Rais kumtua ndoo mama kichwani mahala kote. Kwa hiyo hapa bado huduma ya maji haijakamilika, ndiyo sababu pia juu ya aliyoongea RM, kwa nini tumekuja Ipumpila. Na hii ni mwanzo tu. Tumeanzia kichotea maji hapa karibu na huduma ya afya, lakini maji haya tutayapeleka shuleni waliko watoto wetu, lakini maji haya tutayasogeza zaidi kwa makazi ya wananchi, na maji haya tutaruhusu anayetaka kuingiza maji kwenye makazi yake ruksa, ili tuendelee kuboresha